Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Habari Mtanzania, hii ni Limo Media na mimi naitwa Princess Kiuli 17. Tafadhali usisahau kusubscribe. Niko hapa kukujuza kuhusiana na kesi inayowakabili viongozi wa upinzani ambao viongozi wawili wako mahabusu muda sasa. Kesi ya jinai inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe na wenzake wanane wanaokabiliwa na mashtaka ya uchochezi imepigwa tena kalenda mpaka Februari 18 mwaka huu. Kesi hiyo yenye usajili namba 112/2018 itaendelea kutajwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Kelvin Mhina katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam mpaka mahakama ya rufani itakapotoa uamuzi wa rufani ya Jamhuri. Upande wa Jamhuri ulidai kuwa kesi hiyo imepangwa kwa ajili ya kutajwa na kwamba wanasubiri rufani iliyopo mahakama ya rufani. Hakimu Mhina alisema hivyo kwa kudai kuwa sababu ni kwamba mahakama yake haina jalada halisi la kesi hiyo, ikiwa bado kesi hiyo haijapangiwa hakimu wa kuisikiliza. Alisema kesi hiyo imepangwa kutajwa mahakamani hapo na washtakiwa waliopo nje kwa dhamana wataendelea na dhamana, na Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko wataendelea kukaa rumande hadi uamuzi wa rufani utakapotolewa. Awali kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri, ambaye alikuja teuliwa na rais majuzi kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Rufani ya Jamhuri dhidi ya Mbowe na wenzake imepangwa kusikilizwa Februari 18 mwaka huu. Mbali na Mbowe na Matiko, washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ni naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu Bara John Mnyika ambaye pia ni mbunge wa Kibamba. Wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji na mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwamo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari 1 na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Limo Media, ni kusihi usikae mbali na Limo Media ili uwe unapata habari zote pale tu zitokeapo. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile unaweza kuniachia komenti yako. Naitwa Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media. Asante.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.